Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inaendelea kuhusiana na zile drama ambazo zinaendelea kati ya Harmonize na KAJALA ambaye ni ex girlfriend wake, mara tu baada ya Harmonize kuachia nyimbo ya Dear Ex kupitia YouTube page yake. Lakini baada ya kuachia ngoma hiyo ya Dear Ex bwana, Harmonize hakuishia hapo, kuna vitu vingi sana ambavyo amevisema au ameviexpose kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo hivi vitu bwana vinaonekana kabisa kwamba vinamuhusu KAJALA na amevizungumza vitu vya ndani. Katika video iliyopita nimeelezea kuhusiana na vitu hivyo vya ndani ambavyo Harmonize amevizungumza kumuhusu KAJALA. Lakini this time around bwana, nataka tuzungumzie reaction ambayo KAJALA ameitoa mara tu baada ya Konde kufanya hayo yote, ni kuachia ngoma na kumsema kupitia Insta story na vitu vingine kama hivyo. Ili make headline by the way. Page nyingi sana huko mitandaoni ziliripoti kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize ameviexpose kuhusiana na maovu ambayo KAJALA amekuwa akiyafanya au vitu ambavyo vya wema ambavyo Harmonize amemfanyia KAJALA, lakini hajavisema katika reality TV show yake. Sana sana amezungumzia mabaya ya Harmonize pekee. So KAJALA amecheka. Yep. KAJALA bwana na Paula wamerekodi video wakiwa wanagonga na kucheka, which means wanamcheka Harmonize kwa vitu vyote ambavyo amekuwa akivisema. Sikiliza hapa jinsi ambavyo walivyokuwa wana burst out laughing. Aha, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wamecheka kupitiliza, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana waelewe. Watu wengi sana kiukweli hii issue wameielewa kabisa kwamba hapa walikuwa wanamcheka Konde. Lakini sio tu kwamba eti ni watu wengi wameelewa hivyo, lakini hata Harmonize naye pia ame catch hiyo point kwamba hawa walikuwa wanamcheka yeye baada ya yote ambayo ameyazungumza. Yeah, so hicho ni kicheko cha KAJALA na Paula mpaka wamelala chini bwana, mpaka KAJALA amepaliwa. Unaona? Sasa Harmonize akaja aka react hapa akasema kwamba who said bad, bad man never said. Anasema kwamba Dear Ex. Amesema kwamba Dear Ex unamuingiza dada Pau kwenye mambo yasiyomhusu. Wewe sio muhusu. Wewe mwenyewe mfano hivyo mmejirekodi mnanicheka, mpo sexy na vijembe kibao, na unajua kabisa kwamba nitaona. Alafu mimi anasema kwamba mimi na mizigo sijiwezi kama sio kutaka lawama. Unaona hilo neno eh? Haya. Hapa inaonekana Harmonize alimind. Ukiangalia tu hii inaonyesha hivyo kama vile amemind hivi in some type of way. Unaona bwana? Lakini akaendelea hapa kusema kwamba yani yeye na mizigo umejirekodi na Paula alafu mnacheka na unajua kabisa mimi sijiwezi na kwenye mizigo. Unaona? Unaelewa? Anasema kwamba vitu kama hivi ni kama sio kutaka lawama. Nini leo? Anasema kwamba kama sio kutaka lawama nini? Leo kiroho kwatu kama niliona tiza la Jumatano hii hamshindwi kuanza upya, maana nao ndio kipindi kimenoga. Jamani, hakikisha una kingamuzi kiko full. Harmonize kinyamwezi kama vile anataka kuwa promote na anataka makusudi kabisa. Harmonize anataka makusudi waanze kumzungumzia upya katika reality TV show yao, ili hii pia itamsaidia hata yeye mwenyewe pia kuboost popularity na vitu viende. Unaelewa, madrama kama haya huaga Harmonize anajua sana kucheza nayo na anafanya hivi makusudi. Jamani, genius. Anaanza kuleta chokochoko makusudi, wakati kule Diamond ameleta chokochoko na Alikiba, yeye Harmonize ametumia akili chapchapu, ameona bora arudi kwa KAJALA faster, na this time around bwana, hii ita trend to the maximum. Yani hii ita trend, na hapa kwa mtu ambaye yuko very smart atakuwa anaelewa Harmonize hapa nini anakifanya. Anafanya hivi makusudi ili hawa nao pia waende wakaruke na hii content kwenye reality TV show yao, alafu yeye aje ajibu. Kwa hiyo mambo yawe back and forth na nini, ili michongo izidi kwenda. So kitu kingine ambacho nimenoti kutoka kwa Harmonize ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram pia katika Insta story pale akaweka tena ujumbe kwamba you can tell how walikuwa wanasubiri hii moment, dakika tu washajibu.
Umeona eh? Hicho ni kitu kingine ambacho Harmonize ameandika kwamba walikuwa wanasubiria hao akina Kajala walikuwa wanasubiria hiyo moment, kwa hiyo dakika tu wakajibu chapchapu, alafu akasema kwamba tunasisitiza kwamba mseme na mema, sio kujichekesha, and to be sexy for Konde, I like it anyways. Simulia basi hapo kwenye TV kwamba nilikuwa nakupatia 10% ya kila ninachoingiza kwenye show, endorsement na kila kitu. Tell them ulikuwa na pini ya kila kadi zangu za benki. Laugh out loud, bahati haiji mara mbili. Naona maneno hayo, kitu ambacho watu walikuwa wana expect au kitu ambacho watu walikuwa wanahisi kuhusu Harmonize ndo kitu ambacho kweli kilikuwa kinaendelea katika mahusiano yake na Kajala, kwamba Kajala alikuwa kwanza kabisa anapewa 10% ya kila show ambayo Harmonize anapata, 10% ya revenue ambazo Harmonize anaingiza, lakini pia vile vile 10% ya endorsement deal zote ambazo Harmonize alikuwa anazipata. Kwa hiyo hapa alikuwa kama meneja, lakini kwenye upande wa mipunga. Lakini yote hayo alikuwa anafanya hivyo kama kumfavor, kwa sababu ni mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Lakini hiyo ni mambo mema hayo. Unaona, mtoto wa kike kupewa mipunga kihivyo ni jambo jema. Lakini hiyo issue kweli hawajawahi kuzungumza. Harmonize ana complain kwamba kwa nini hawasemi hayo mema, wanakomaa na mabaya. So akaendelea hapa kusema kwamba Bahati amemwambia tu kwamba bahati haiji mara mbili. Huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari kutoka kwenye Range kurudi kwenye Toyota. Naona mambo hayo. Kwa ile Range bwana, kumbe Kajala bwana ameshaiuza. Yaani amevunja, amepewa gari nyingine ya ndogo ambayo anaweza kuimudu. Ile kweli kuimudu ni issue. Taa moja bei yake nadhani mnaijua. Service mzee sio poa. Unajua Range ni Range bwana. Okay, tofauti na Vitz. Vitz service 90,000. Range ni balaa zito. So kuna jamaa hapa akasema kwamba mmevunja kiasi hicho ikiwa uwezo ukawa una furaha kiasi hicho ikiwa Range umevunja urudi kwenye Toyota, ungenipigia nikusaidie hela ya service. I'm good guy and you know that. I'm even getting more money better than before. Akasema kwamba lia saga meno, omba msamaha, unaweza kufikiriwa, ila njia unayoitumia hutoboi. Changanya na umri, wacha tuone, siongei tena. Amesema hivyo. So hapa amemsuta kwamba njia anayotumia toboi, ukichanganya na umri, kwamba Kajala umri wake umeenda. Ndo Konde bwana, Konde ndo hivyo vitu ambavyo wamevisema, lakini hawajaishia hapo, mambo yakaendelea kuchachuka. Mambo yakaendelea kuchachuka kwa sababu wenyewe nao pia wakasema kwamba kwa sababu hapa kuna kitu hapa wamekisema wenyewe katika wakati wanacheka waliweka caption hapa wakasema kwamba nilidhani nimeyaona na kuyasikia yote, wacha nicheke mie. Hicho ndo alichojibu ambacho Harmonize ndo akaja kureact hivyo ambapo nimekwambia. Lakini baada ya hapo Harmonize akashindilia tena msumari mwingine akasema kwamba haya sasa wewe si msanii, nenda kalipize kwenye TV in Juma Nature's Voice. Naona bwana, kwa sasa hivi Harmonize sasa ametulia, anataka aone reality TV show watazungumziaje au watamzungumzia au watazungumzia au wataiaddress hii issue ili mambo mengine yaendelee. So of course Zamaradi Genius naye pia anaweza karol nayo vile vile kwa sababu ni content. Hawezi kuacha content. Hii ni content. Kwa hiyo tutakuwepo hapa kwa ajili ya kufuatilia hili kandanda, hili sakata la Kajala na mpenzi wake, nini kitaenda. Rayvanny unakumbuka wakati anagombana na Paula walienda, Rayvanny akarudi chini. Sasa tuone Harmonize sasa anagombana na Kajala, atarudi chini? Unazungumziaje hii situation the way ilivyo? Weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.